Majina naitwa Zelia Njeza, Rais na mwenyekiti wa bodi Taasisi ya Ukaguzi wa Ndani Tanzania, The Institute of Internal Auditors Tanzania. Sisi kama taasisi ya wakaguzi wa ndani, lengo letu kuu ni kutoa elimu kwa wadau wetu wa masuala ya ukaguzi wa ndani na pia kuratibu ukaguzi wa ndani ili uweze kufanyika katika misingi ya kimataifa. Na IIA Tanzania ni mwanachama wa taasisi ya IIA Global ambao ndio waliopewa dhamana ya kuandaa miongozo ya kimataifa juu ya ukaguzi wa ndani, na nashukuru Tanzania ikiwa wadau wa taasisi hii waliweza kuridhia kwamba ukaguzi wa ndani wa hapa Tanzania pia uweze kufanyika kwa kuzingatia misingi mikuu ya kimataifa, na standardi zetu zinaitwa International Professional Proficiency Standard IPPF, na ndio mwongozo mkuu wa ukaguzi wa ndani kwenye masuala mazima ya ukaguzi wa ndani hapa nchini. Na katika kipindi hiki cha mwezi wa tano, mwezi huu umetengwa rasmi katika ukaguzi wa ndani kuwa ni mwezi wa kimataifa wa ukaguzi wa ndani na wenye lengo kuu la kujitafakari kazi zetu tunazozifanya, kuweza kusherekea yale mafanikio ambayo tunayapata kama wakaguzi wa ndani, regardless ya size ya hayo mafanikio, na pia kuchukua fursa kuendelea kuelimisha zaidi wadau wetu wa ukaguzi wa ndani na wale wote ambao wana mapenzi mema na ukaguzi wa ndani. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumesaidia wadau wetu, wanachama wetu katika kusherehekea mwezi huu wa Mei wa awareness. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha mwezi wa tano ambacho tulikuwa tunaadhimisha ukaguzi wa ndani duniani na Tanzania, tumeweza kutumia mwezi huu vizuri kutoa elimu, na tumetoa elimu kwa umma, tumetoa elimu kwa wadau wetu, na tumetoa elimu pia kwa members, wanachama wa ukaguzi wa ndani. Na fanikio kubwa ambalo tumelipata sisi kama taasisi ni kuweza kushinda tunzo ya kuandaa tamasha kubwa la wakaguzi wa ndani Afrika. Na Afrika tuna shirikisho la wakaguzi wa ndani ambayo lengo lake ni kuweka wakaguzi wote wa ndani Afrika kuwa kitu kimoja. Tunzo hiyo tuliweza kuichukua nchini Zambia wiki moja iliyopita baada ya kutangaza kuwa tutaweza kuandaa mkutano wa 10 wa AFIA, African Federation Institute of Internal Auditors, ambapo tunategemea kupata washiriki mbalimbali, na kikubwa zaidi ni washiriki kutoka nje ya nchi ambapo tunategemea zaidi ya washiriki 500. Sisi kwetu tumeona kwamba ni mafanikio makubwa sana, na ambapo tumeona kwamba tutaleta Afrika na dunia Tanzania kuja kujionea Tanzania inafanya kitu gani na Tanzania kwenye masuala ya utalii, lakini lengo kubwa pia ni kwenye ukaguzi wa ndani. Kwa hiyo kwetu sisi ni fanikio kubwa ambayo tumelipata, lakini pia ushirikiano wetu kati ya taasisi na serikali na wadau na memba unaendelea kuimarika vizuri sana. Na niseme tu kwamba kwa Tanzania taasisi yetu ni kati ya taasisi bora Afrika, ukiacha South Africa ambao wao wako mbali kidogo, lakini ukiangalia kwa sisi inaonekana kwamba ni wa pili kwenye kuendelea ku promote internal audit hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho tunajivunia, na sisi kama taasisi tutaendelea zaidi kushirikiana kwa karibu na wadau wetu wote wa serikali, wadau wetu wa mashirika pamoja na wanachama wetu kuhakikisha kwamba ukaguzi wa ndani Afrika, ukaguzi wa ndani wa Tanzania unakuwa wa kimataifa, na tutaleta nchi nyingine zije kuweza kujifunza kutoka Tanzania jinsi gani ukaguzi unaweza kusaidia.
Naitwa George Binde, ni mjumbe wa bodi ya Taasisi ya Wakaguzi wa Ndani Tanzania. Kwa hiyo basi, sisi kutoka Taasisi ya Wakaguzi wa Ndani Tanzania Tumekuwa tunahitimisha mwezi wetu wa Mei ambao kwetu ni mwezi ambao tumeutumia kuwafikia wadau wetu na kuwaelewesha kuhusu wakaguzi wa ndani ni watu gani na kazi zetu ni zipi kwenye taasisi ambazo tunazifanyia kazi. Kwa hiyo sisi wakaguzi wa ndani wa Tanzania tumeungana na wakaguzi wa ndani duniani kote kwenye kufanya shughuli mbalimbali ili kuweza kuelezea sisi ni akina nani na kazi zetu ni zipi. Sasa nadhani mngependa sana kujua mikakati yetu kama taasisi ni nini siku za usoni. Moja ambayo ni la muhimu kabisa kwetu ni kuendelea kutoa elimu kwa umma na kwa wadau wetu kwamba wakaguzi wa ndani ni watu gani, kazi zetu ni zipi na tunaweza kuwa na mchango gani katika kuhakikisha kwamba taasisi ambazo tunazifanyia kazi zinaweza kufikia malengo yake kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ni moja ya mikakati yetu ambayo taasisi tunayo. Jingine ambalo ni la muhimu zaidi ni sisi kuendelea kufanya kazi kwa karibu zaidi pamoja na wadau wetu, na najua mngependa kujua wadau wetu ni watu gani. Moja kabisa ni kampuni ambazo tunazifanyia kazi au ni wadau wetu wa muhimu sana, lakini pia kama wakaguzi wa ndani tuna jukumu la muhimu sana pia kufanya kazi na serikali, na kwa kweli wamekuwa ni wadau wetu wa karibu sana, na kuna mambo ya msingi ambayo tumekuwa tukiongea nao. Moja ni kuendelea kueleza kwamba tuna mchango gani katika kuhakikisha kwamba serikali inafanya taratibu zake vizuri na shughuli zake vizuri kuweza kufikia malengo yake. Lakini pia pili, tumeendelea kuongea nao kuhusu baadhi ya changamoto sisi kama wakaguzi wa ndani ambazo tunazipata pale ambapo tunatimiza majukumu yetu. Na kitu kizuri kwa kweli tumekuwa na mazungumzo ambayo ni chanya sana, na serikali imeonyesha nia ya kutusaidia na hayo mazungumzo yamekuwa ni endelevu. Kwa hiyo tumekuwa tukiongea na nadhani wakati sahihi pale ambapo tutakuwa tumekubaliana vitu gani hasa vya kuboresha, basi tutakuja tena na kuwataarifu. Kingine ambacho ni cha muhimu zaidi, labda tu niseme wiki mbili, wiki tatu zilizopita, sisi kama wakaguzi wa ndani Tanzania tuliandaa mkutano wa kwanza kabisa na wa aina yake ambao tuliufanya kule Tanga, na mkutano huu tuliweza kualika wakurugenzi na uongozi wa taasisi mbalimbali za umma, na baadhi ya vitu ambavyo tuliviongelea kule Tanga, moja ni kusema kwamba sisi kama wakaguzi wa ndani tuna mchango gani kwenye taasisi za umma, lakini pia pili tuliweza kuongea baadhi ya changamoto ambazo tunazipitia. Na kwa kweli pia tulipata wakati mzuri sana wa kubadilishana mawazo na kujifunza miongoni mwetu baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukavifanya kuelekea mbele ambavyo vitasaidia taasisi zetu kufikia malengo yake kwa ufanisi zaidi.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659500100 na 0756580000.
9